Jaji Mkuu Martha Koome na Serikali Kuu zimeshtakiwa kwenye Mahakama Kuu ya Milimani kwa kushirikiana ili kuanzisha mpangilio wa kutoa huduma za mahakama kupitia vituo vya Huduma Center humu nchini.
Aidha, Jaji Lawrence Mugambi ameamuru kesi hiyo kusikizwa tarehe 18 mwezi Machi.
Seth Olale na taarifa kamili.
Kulingana na hoja iliyoratibiwa kuwa ya dharura na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini LSK Caroline Kamende Daudi, mpangilio wa kutoa huduma za mahakama kupitia vituo vya Huduma Center nchini utaingilia uhuru wa idara ya mahakama. Akiwasilisha ombi la kutaka mpangilio huo ulioratibiwa kung'oa nanga kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 29 mwezi huu, Kamende anaona kwamba hatua hiyo itaingilia mgawanyo wa mamlaka kati ya idara ya mahakama na serikali kuu, huku akitaka mahakama kuu kusitisha shughuli hiyo. Kamende ameeleza mahakama kuu kwamba Jaji Mkuu Martha Koome hakuhusisha mawakili chini ya chama cha mawakili nchini LSK kuhusu mpangilio huo, licha ya kuwa mawakili ni wadau wakuu katika utendakazi wa idara ya mahakama nchini. Kulingana na hoja hiyo, mpangilio wa kutoa huduma za mahakama kupitia vituo vya Huduma Center nchini utaeneza ufisadi kupitia utoaji wa hongo miongoni mwa maafisa kwenye vituo hivyo. Katika uamuzi wake, Jaji Lawrence Mugambi ameamuru kesi hiyo kusikizwa tarehe 18 mwezi Machi. Seth Olale, Runinga ya Citizen.